Michezo kama ilivyo ada, hii ni Chapesa Media. Mimi naitwa Waziri Tambiko, lakini nyuma ya kamera Director Lundo. Tupo na Shabani Mpira Pesa, tunaanza kuzungumza mambo mengi na chakata kimichezo. Hii ni exclusive interview. Shabani, kwanza kwema.
Kwema kabisa, nashukuru Mungu. Ah, salama bwana, nimefurahi. Nimefurahi.
Jana ulikuwa kinyonge, leo na furaha.
Nilipoa sababu mechi muda ule ndio imeisha na mategemeo yetu tulitegemea tutapata sare au tutashinda, lakini tumepoteza mchezo, lakini la jana limepita. Sasa hivi toka jana mechi imemalizika mpaka leo mikakati yetu tulichopanga na ndo kinachoenda. Kwa hiyo ndio maana naona kila saa na furaha, sina hata wasiwasi.
Meneja wa habari wa Young Africans, story ambazo zipo mtandaoni mpaka sasa hivi. Jana alishikiliwa na jeshi la polisi mkoani Tabora na RPC Richard Ambwao kwa tuhuma kauli ya Ali Shabani Kamwe na mnukuu akisema mama waliomtuma mkuu wa mkoa wako wanatuchokonoa kama chacha atachacha. Ni kauli ambayo Shabani Kamwe imemtia hatiani na kuingia lock up saa 7 usiku. Kwanza unazungumziaje kwa kauli ambayo ulisikia na Ali Kamwe kukamatwa
Kwanza nimpe pole. Anaweza akawa mdogo wangu sababu umri wangu mkubwa. Nimemsikia umri wake kwa msiba si nani, sijui umri wake, lakini Chacha nadhani anaweza kuwa mdogo kwangu. Mdogo kiumri, lakini kimadaraka yeye kwangu ni mkubwa. Kwa hiyo kwanza nimpe pole kwa hilo, lakini la pili, kila mtu lazima kila mtu aheshimu mamlaka ya eneo lake ambalo alilokuwepo. Unapomzungumzia mkuu wa mkoa ni mtu mkubwa sana katika nchi, sio mtu mdogo. Sasa leo haiwezekani afisa habari uwe na nguvu kuliko kiongozi wa serikali, tena kateuliwa na rais wa nchi. Kwa hiyo nimpe pole kwa hilo, lakini nimpongeze Chacha kwa sababu ana hekima na busara. Nimeona baada ya kuambiwa yale maneno, angekuwa mtu mwingine mida ile ile angetuma askari akaenda wakamkamata yule bwana akaekwa ndani. Lakini Chacha ni kiongozi kweli shupavu, nimeamini. Kuna mtu mmoja alizungumza kumsifia wasifu wake. Ni kwanza ni mkuu wa mkoa mdogo kuliko mkuu wa mkoa wote wa Tanzania. Lakini la pili, yule mtu kamsifia kwamba ni kiongozi bora. Kweli kiongozi bora, sababu asingekuwa kiongozi bora na mwenye hekima, Ali jana asingeiona ile mechi ya Tabora. Lakini alimwacha, na kipindi cha kwanza half time akaenda akamkumbatia kijana, akamwambia kijana, ngoja kishamalizika mipira ndo utanijua kwamba mimi ndo Chacha. Kwa hiyo baada ya kumalizika mpira akasubiri aende kwanza loji akaoge kwa mara ya mwisho, akajipodoa vizuri kijana, akatoka nje akaenda kwenye sehemu maalum akapate furaha, huku yeye kashinda na mtu ambaye ni mbabe Simba Sports Club kafungwa, kaenda pale tena mida mizuri kabisa, kaenda kukamata 7:30 kitanda kakiacha jana, kalala mchongoma.
usiku?
Kalala mchongoma. Unajua mchongoma, wauni kuuliza atajua mchongoma maana yake nini. Na bangili kachezea. Kwa hiyo mimi nimpongeze mkuu wa mkoa wa Tabora kwa kitendo alichokionyesha cha kumpa nafasi kijana, kwa sababu kaenda kule kufuata mechi, kamwacha mechi aangalie na kafurahi dakika 90 na kakopatana naye. Baada ya tukio lile sasa ndo kila mtu akarudi kwenye nafasi yake sasa. Chacha akarudi kama Chacha sasa kwenye nafasi yake.
Mkoa.
Yes, ya kumuonesha kwamba mimi ndo Chacha sasa, yule ambaye anavaa shati la kipaimara ndo mimi sasa. Akatuma kijana wake, wakamvalisha mtu bangili, wakamwambia lala mchongoma kuanzia saa 7:30 saa 8, na hakika mpaka na kuandika nini kama nusu saa, kama saa 8 hivi, katoka kama leo saa 8, na maana kakaa kama masaa 10 na hivi. Alhamdulillah, heshima yake imekaa vizuri.
Moja ya kauli ya RPC kuwa polisi mkoani Tabora akisema Ali Shabani Kamwe amegusa mamlaka teuzi, kwa maana ya kauli yake kusema mama mtu wako uliomtuma anatuchokonoa, ndio kitu ambacho Ali Kamwe kimemshtumu kwenda ndani.
Mimi niseme Ali kazoea kuzungumza maneno ya ovyo kwa watu wote. Ujue sio kila mtu saizi yako. Mzungumzie mshikaji wako Ahmed Ally ambaye ndo mwenzio, mnashindana kwenye mambo ya mpira. Usiguse serikali, ukigusa serikali hatari. Serikali mpaka yuko kwenye soli yako ya kiatu kwa chini. Yaani wewe unatembea na kiatu chako na kanyaga, chini kuna serikali yako. Kwa hiyo kila unapokanyaga serikali anajua wewe uko wapi. Ndio maana nikasema hivi, nimpongeze Chacha Kwa hekima na taazima Mungu alizompa kakangu. Yuko vizuri sana. Kamwacha kijana afanye starehe zake zote, kaangalia mechi, kazungumza maneno, kala supu, kala sijui ubwabwa na wenzie, kafanya vurugu zote, kaenda klabu. Najua huko klabu alikuwa labda sengine na mtoto mzuri pembeni, kama saa 7:30 kamwacha mtoto kaenda kulala Mchongoma. Kwa hiyo ile kulala Mchongoma ile pale ndo kwenye mamlaka ya Chacha sasa. Yaani bwana Chacha nampongeza sana. Tena nichukue nafasi hii kumpongeza. Hata Simba tulivyoenda Tabora tulilindwa, tulikaa katika amani iliyokuwa sahihi kabisa. Kwenye loji zetu kila baada ya masaa fulani unaona defender inapita kutukagua kama je, watu mko salama? Na tumetoka Tabora kuelekea Babati tulikuwa salama. Na hata mashabiki wa klabu ambayo huyo Ali aliongea hayo maneno wameishi salama na hakika wamerudi salama. Kwa hiyo katika lile yule bwana alistahili, na niseme mamlaka ichukue nafasi yake ili kila mtu amheshimu mwenzie. Mimi leo nakuheshimu hata wewe Waziri Tambiko, kwa sababu najua una majukumu yako. Mimi leo siwezi kuongea hapa maneno ya ovyo au nikafanya kwa sababu nakuheshimu. Kwa hiyo kila mtu aheshimu mamlaka yake. Mkuu wa mkoa na afisa habari ni vitu viwili tofauti. Mkuu wa mkoa ni afisa usalama wa nchi katika mkoa husika. Mkoa kama huna amani, mikoa yote ikiwa haina amani na nchi haina amani, afisa habari anaenda kulinda usalama kwa nani? Zaidi ya kuita mshabiki aingie uwanjani. Yaani Ali na Christina Mwagala. Christina Mwagala dada yangu yuko vizuri sana. Kwa sababu
Labda ile kauli ya Christina Mwagala akimtaka Ali Shabani Kamwe aombe msamaha ndani ya masaa 24, Ali Kamwe akimjibu akisema hiyo ni itakuwa ni vichekesho na comedian.
anajielewa Christina Mwagala. Sasa vichekesho na comedian ndo ile bangili alovaa na akalala Mchongoma. Ile ndo vichekesho na comedian. Sasa kati ya Christina Mwagala ambaye ana kichekesho na yeye alokula bangili na kulala Mchongoma, nani ana kichekesho?
Ngoma ndio nini?
Mchongoma si unalala hivi ukigeuka na mgeukia mwenzio, na ndo alivyolala jana. Kwa hiyo jana hali jana akilala hivi akigeuka hivi anamgeukia mtu wa huku anamgeukia huku. Kwa hiyo jana yule bwana amelala Mchongoma. Lakini kalala vile kwa sababu ya kumtia discipline, ajue mamlaka ya watu. Christina Mwagala kacheza na akili zetu. Ndio maana anasema katika hili dada yangu nampongeza. Kacheza na akili ya Simba, kacheza na akili ya nyuma mwiko. Mechi ya Simba dada kaongea maneno mengi sana. Klabu yake imepata pesa kupitia maneno yake. Lakini mechi ya jana vile vile nampongeza na nampa maksi zake dada Christina. Huo huo ndio ukweli, hii ndio tunaotaka maendeleo yawe kama hivi, sio maendeleo ya chuki. Christina Mwagala anatengeneza utaratibu wa kuipatia pesa klabu yake. Pointi 3 zikipatikana zisipopatikana, yeye klabu yake imepata pesa. Mechi yetu kaingiza. Mechi ya jana nyuma mwiko kaingiza. Kwa hiyo Christina Mwagala katika hili kasema sawa, na alimwambia Ali, nakupa masaa 24, omba radhi. Ila kwa sababu kaona dola haina thamani, hajaomba radhi. Kilichomkuta bangili kazichezea na Mchongoma akalala.
Alikuwa ofisa habari wa mawasiliano ya Young Africans Haji Sunday Manara kaandika waraka mkubwa katika mitandao ya kijamii Instagram akisema anamwombea radhi Ali Shabani Kamwe kwa mkuu wa mkoa wa Tabora Paul Chacha.
Yeye nani? Ana mamlaka. Ana mamlaka. Yeye nani? Ana mamlaka. Anaongea tu kama anavyoongea wengine basi. Yeye nani? Yeye mwenyewe sio wala sio msafi. Hata muombea mwenzie usafi. Kamtukana rais wa mpira Tanzania TFF. Kamuongelea maneno ya ovyo rais wa mpira TFF. Leo aende kumwombea mwenzie kwa swala lile. Kila mtu abebe mzigo wake. Yule anamwombea kinafiki tu, muongo. Sio kweli.
Nafiki na
Anamwombea kimiayusho tu, yule ndo nani mzungu si yule ndo kamwombea hali. Muongo, muongo. Yule muongo. Sema anamcheka mwenzie tu. Anamcheka. Si unajua anachekana. Kwa hiyo yule anamcheka mwenzie. Yaani ule waraka aliotengeneza ule anamcheka mwenzie tu. Haya uongo hajamuombea. Na yeye amwombee kama nani? Yeye mwenyewe ana makosa lukuki hapo amwombee mwenzie. Mtu mchafu huwezi kumfanyia usafi alokuwa wewe uliokuwa mchafu. Yeye mwenyewe mchafu pale alipo. Kwa sababu kuna mambo mengi hapo hapa. Yeye mwenyewe ana makesi hivi hapo kwa ajili hata hivi yuko kwenye bani kafungiwa. Sasa leo anaenda kumwombea mwenzie, anamwombea nini zamani hiyo? Wakati yeye mwenyewe ana kaliongelea ovyo jeshi la magereza Tanzania. Sasa yule kamuongelea mtu mmoja tu, mkuu wa mkoa. Yule kaliongelea jeshi la magereza Tanzania, maneno ya ovyo. Sasa leo yeye anaomba samani ya nini? Yule sema anamcheka mwenzie, si Waswahili tunasema anamngonga. Yaani anamngonga kisogo hivyo. Unajua mtu hapa anakuwa na ndo anapomfanya. Anamngonga mwenzie. Lakini alipo akiingia ndani anaomba asitoke. Huo huo na ndio kweli.
Shabani Mpira Pesa, tumeona amepita maafisa habari wa Young Africans kama watatu wanne hivi. Kumekuwa na scenario hiyo hiyo. Alipita Hassan Bumbuli na alikutwa na hatia, Haji Sunday Manara alikutwa na hatia, na huyu Ali Shabani Kamwe Na hivyo wamekutwa na hatia. Kuna nini Young Africans katika uongozi, katika wasemaji? Maanake wamekuwa wanatiwa sana ndani na shutuma zimekuwa nyingi sana.
Afisa habari ambaye alipita Yanga ambaye alikuwa na hekima na busara, Antonio tu. Yes. Alhaji bin Juma, wenyewe wanamuita Antonio Nugaz. Ana discipline, ana imani ya dini katika kifua chake, anazungumza vitu sahihi. Hajaongea mambo ya ovyo. Maafisa habari wengine wote propaganda tu wa Yanga wanaopita. Na tutawaburuza sana kwa staili yao. Mimi niwaambie kwa staili ile wanaoenda kumkashifu mtu na ndio upate kiki, tutawaburuza sana na watafungiwa sana. Ila Ahmed hawezi kufungiwa kwa sababu ni mtu ambaye ana hofu ya Mwenyezi Mungu kwenye kifua chake. Kwa hiyo wale wanazungumza kwa sababu wamezungumza. Kwa hiyo acha nyundo imkute. Lakini kwa adhabu aliopewa, masaa alokaa yale yale tu. Hata mimi namuombea samahani kwa sababu tayari kashajua mamlaka hii iko hivi na mamlaka hii iko hivi. Kwa hiyo sasa hivi atolewe basi tu, kama hoteli alolipia jana alale tena alale, sababu timu isharudi, yeye kabaki. Na Christina alisema atabaki na kweli kabaki. Dada Christina Mwagala, hongera sana kwa kumbakiza huyo mtu, tena akiwa chini ya usalama wa mkoa, tena akiwa amelala sehemu sahihi kabisa. Ambayo ina baridi lile, unajua lile baridi la kwenye tiles lile. Jana lile kalipata.
Kitu ambacho watu wengi wanasema baada Ali Shabani Kamwe kuwekwa ndani, watu wanasema shutuma kuwa ni laana ya Juma Mgunda pamoja na babake.
Hayo mimi siwezi kuyazungumzia, lakini kila mtu anaona ni mtu ambaye hana discipline na hana hofu ya binadamu wenzie. Ukisema hana hofu ya binadamu wenzie, mzee Shabani ambaye ni wajina wangu na baba yangu Juma Mgunda waweza kuwa umri wanafanana, sawa. Afu ukitoa kufanana umri, mzee Shabani wajina wangu na mzee Mgunda, Mgunda ana vitu vingi. Mzee Juma Mgunda kwanza kacheza national team ya nchi katika mpira ambao yeye hajacheza, anauongelea kuusoma katika makaratasi. Mzee Mgunda coach katika benchi la ufundi la Tanzania ambao timu imeenda AFCON, Mzee Mgunda yupo. Mzee Mgunda leo kafundisha vilabu vikubwa ikiwemo na klabu yangu ya Simba kwa mafanikio. Mzee Mgunda leo yuko na Mungu anaenda kuiokoa. Mzee Mgunda kapandisha vijana wengi ambao leo wana mafanikio makubwa, anasaidia familia zao wengine. Sawa, niambie huyo Ali kamsaidia nani katika maisha haya? Kaongea lopolopo, Mungu kajalia tajiri kafurahi, kamjengea mama nyumba, anamsema baba. Sasa huyo mtu sahihi huyo? Ndio maana nakwambia yule ana shida. Yule kawakosea wengi. Sawa? Leo anamwambia yule mzee wangu kwamba eti andazi sio na nini ufanisha na andazi. Kweli mtu ambaye kaleta mafanikio kwa nchi. Ukizungumzia katika wachezaji, ukiwataja kwenye column ya wachezaji 50 wa Tanzania ambao wana mafanikio na mambo, huwezi kumweka Juma Mgunda au Jamhuri Kihwelo nje. Huo ndio ukweli. Na wale leo ndio wako national team ya Tanzania. Sasa unamzungumzia mtu ambaye yeye anaongea porojo tu ili aweze kuishi. Juma Mgunda ni mwalimu kwenye national team ya Tanzania, uongo? Sasa leo mtu kamdharau mpaka huyo. Kanamdharau mkuu wa mkoa. Anawadharau watu wote. Anamdharau mpaka mzazi wake. Mzazi wako ni mzazi wako kwa dini yetu. Yule anaitwa Ali, baba yake anaitwa Shabani. Tena mtoto ametoka katika dini ya Kiislamu. Unamdharau mzazi? Nenda kasome vitabu vya dini. Ndio maana nakwambia hana hofu ya dini. Kitabu cha dini cha Kiislamu kinasema kabisa usimdharau, usiwadharau wazazi wako hao wa hao wawili. Yeye anawadharau wazazi wake, anamdharau babake mzazi, hata kama hajakusaidia. Unaenda kumheshimu mtu ambaye yuko katika elimu dunia ya duniani anayekupa 200, ambaye mtu umekutana naye wewe ushakuwa mzazi wako wewe. Saa nyingine sehemu nyoka alikuwa anakuja atakukugonga, baba yako kakuinua kaenda kukuweka ndani ili nyoka ili akuokoe. Mzazi wako yule saa nyingine sehemu atakufanyia tukio, wewe uelewi, ujielewi, amekuinua kaenda kukuweka sehemu ili mradi uende sawa. Unamdharau, unamheshimu mtu anakupa 200. Ina maana huu ni msiba mkubwa. Kwa hiyo acha limkute. Wanasema hivi, usipofunzwa na wazazi utafungwa na ulimwengu. Ulimwengu umemfunza jana kala bangili na kalala mchongoma, na asipojiweka sawa atapata matatizo.
Bani Mpira Pesa, Ali Shabani Kamwe baada ya kutolewa kituo cha polisi ameanza posti katika mitandao ya kijamii na kuhusiana na goli la Clement Mzize. Shughuli imeanza sasa, masimango ameanza sasa. Kituo cha polisi ameshatoka, amekuja kuposti goli la Clement Mzize dhidi ya Tabora United.
Haisaidii. Jana kala bangili na akalala mchongoma. Sala la goli la Mzize si hatujui. Sisi tunavyojua anaongoza kwa magoli sasa hivi 12 Jean Charles Ahoua. Na bado tuna mechi ya Kipolo na mechi bado zinazidi kuendelea. Kwa hiyo kama kaposti goli la Mzize, Mimi ningempa sifa kweli kama angeposti alipolala jana. Kati ya yeye na yeye katikati alilala, pembeni alilala nani? Angeposti picha hiyo mimi ndo ningemuona mwamba. Anaposti mpira ambao kila mtu kaona. Sisi tunataka tujue usiri wa ndani alilalaje, yani ile mchongomwa hii. Pembeni alilala nani na pembeni alilala nani? Na je alikuwa anageuka na akigeuka namgeukia nani? Yaani hapa katikati hapa. Lakini unaposti goli la Mzize kila mtu, mimi mwenyewe nimeliona. Mimi nimeona goli la Dube la Mzize na goli la Mwenda. Na magoli ya jana Misri. Sasa yeye aposti kilichomkuta yeye ambacho sisi ndani hatujakiona. Asiposti goli la Mzize. Sisi Jean Charles Ahoua na goli 12 na ndo anaongoza. Huo ndo kweli. Mzize sana 11. Sasa anaposti kipi kipya? Yeye atuseme hivi, awe na discipline na aheshimu taasisi za watu. Sawa, zile Simba na Yanga ni vilabu vikubwa. Usije na mambo yako ya kiuni kiuni ukaja kuingia kwa mambo ya ovyo. Leo kaenda kulala loka hapo kwa sababu kajiona ndo yeye. Ila serikali imemuonesha kwamba si ndo serikali na wewe afisa habari wa roporopo pamparira, vitu viwili tofauti.
Shabani Mpira Pesa, mnaelekea katika mechi yenu ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Al Masry.
Okay. Tiketi hii niliyokata, ninapokaa mimi kushoto na kulia, mbele na nyuma yangu, yoyote atakayethubutu kurusha chupa au kufanya kitu chochote, kitendo ambacho kitavunja amani, basi namchukulia hatua. Ukiwa na tiketi yako mkononi kama hii, kata tiketi yako, tufike Benjamin Mkapa tukamwangalie mnyama anavyomuondoa Al Masry ndani ya tanuri la moto la uwanja wa Benjamin Mkapa, ambao ndo mali yetu, ambayo na ndio sehemu yetu kubwa iliyowadhalilisha wakubwa wa mpira Afrika. Kwa hiyo hata siku hiyo ya siku ya Jumatano Al Masry kichinjio hiki hapa, kata tiketi yako, tiketi bado zipo, kata tiketi tukasapoti timu yetu, tuache na maneno ya propaganda na maneno ya watu wa pembeni. Inshallah hii tunavuka kwenda nusu finali.
Kati ya Ateba na Mukwala nani aanze katika eneo la mbele?
Wachezaji wote bora, lakini siku zinatofautiana. Kama Messi na Cristiano Ronaldo wanakosa magoli, why Ateba? Why Mukwala? Kwa hiyo mimi hilo sina ajabu. Leo kuna watu wanatafuta nafasi tu ya kuonekana kwamba Ateba tumuone sio lolote, Mukwala sio lolote. Wachezaji wetu tunawapenda jamani. Hata wakikosa magoli tunaona kuna mastaa wanakosa magoli kwenye miguu minne. Itakuwa Ateba jana kukosa kwenye 18 dhidi ya Al Masry. Kwa hiyo tunasema tuna wasupport wachezaji wetu na wasivunjike moyo. Tunawaambia hivi, jana tumepotea, tuko pamoja na wao na tutahakikisha tunapambana nao, na inshallah Benjamin Mkapa hiyo siku ya Jumatano itajaa nyekundu na nyeupe, itajaa rangi ya blue, na tutawasupport kwa dakika zote, na inshallah hii tunavuka kwenda hatua nusu finali.
Kukosekana kwa Shema Mfondo katika eneo la ulinzi kuna shida Simba Sports Club, kwa maana siku ya jana mmeweza kufungwa mabao mawili katika safu ya ulinzi.
Hata Che Malone Fondoh akiwepo tunafungwa. Hamna mechi ambayo kuna mechi nyingine Che Malone Fondoh yupo tumefungwa. Kwa hiyo jana nadhani wachezaji wote tu kuna makosa wamefanya, ndio maana tumepoteza mchezo. Kwa hiyo kitendo cha kukosekana Che Malone Fondoh, nadhani hata kama kweli kuna pengo, lakini wachezaji waliokuwepo nimeona wamefiti vizuri, Abdulrazak Hamza na Chamou Karaboue, na nimeona pale nani kijana kutoka Kigoma namba 6 pale kacheza vizuri Kagoma. Nimeona wamecheza vizuri, wachezaji wote wamecheza vizuri. Kwa hiyo sio muda wa kulaumiana, lakini kinachotakiwa sasa hivi tujipange kwa mechi inayofuata na tuache propaganda na maneno ya pembeni. Kila mwenye tawi arudi kwenye tawi lake, kila mwenye sehemu yake ya kijiwe chake cha kujadili. Kama una sehemu yako yote ya msikiti au ya kanisani, omba Mungu wako tuweze kushinda ili tuweze kufanya vizuri, tufuzu katika hatua inayofuata. Na wanaombe wana Simba, thamani ya mechi hii, tukishinda mechi hii, kwanza heshima yetu ya renki yetu inazidi kuongezeka, lakini la pili tunazidi kulinda jahazi la Tanzania, tunazidi kulinda jahazi la ukanda wa CECAFA. Kwa hiyo wana Simba, ni wakati sasa wa kuiombea timu yetu mema na kuiombea mazuri, lakini uwezi kama huko Dar es Salaam, huko mikoa ya karibu, nimeona Dodoma, nimeona Mbeya, nimeona Mwanza, nimeona wapi, washaweka mikeka yao, magari yanakuja kwa sababu ya kusupport timu yetu na mikoa mingine. Sasa je, wewe uliokuwa Dar es Salaam utashindwaje ukata tiketi ya kufika Benjamin Mkapa? Mimi tayari. Je, wewe umeshakata tiketi yako? Kata tiketi yako tufike Benjamin Mkapa inshallah.
Ni dhahiri shairi mkipoteza katika robo finali nyinyi mtakubali kuita tena mwaka robo?
Heshima yetu ya Simba mpaka sasa, mpaka CAF wanatutambua tuko nafasi ile kwa sababu ya robo finali nyingi.
Kwa mnakubali kuita mwaka robo?
Mwaka robo ni jina la Tanzania lililotengenezwa. Kwenye mpira hakuna, kuna robo finali, kuna nusu finali. Sawa. Lakini kuna watu wameishia makundi ya vikoba.
Na mikopo ya kina mama vikoba, sio ndo wanakaga vikundi na ndo walipoishia vikundi. Wameishia makundi. Maana vikundi vya vikoba, mikopo, ya harusi, yani vikundi vikundi. Si hatujaishia makundi, si tuko robo finali bro. Tena ya mashindano makubwa. Sasa mtu mwingine akikwambia zima karobo, huyo mtu kichwa chake nadhani hakiko sawa sawa. Kwa hiyo wewe waache waseme. Leo unacheza na Tabora, wewe unamfunga Tabora unatamba kweli. Mpira wa Tanzania mgumu sana. Yaani leo Simba tufunge Tabora tushangilie, sio kweli. Sio kweli. Kwa sababu ukimwona mtu anashangilia kwenda kumfunga Tabora, basi huyo mtu dhaifu afu mdogo sana. Sasa mimi niwaambie tu wa Tanzania, tukate tiketi twendeni kwa Mkapa, mkombozi wa kutetea jahazi hili kama kimoja tu, Simba Sports Club. Na inshallah hiyo Jumatano tunaenda kummimina mtu katika tanuri la moto la Benjamin Mkapa Almasri inshallah.
Nikushukuru sana.
Nashukuru sana.